Mkurugenzi mtendaji wa kituo cha ubia kati ya serikali ya umma na sekta binafsi, David Kafulila, amesema Tanzania inaongoza katika nchi za Afrika Mashariki kwa kuwa na afya ya uchumi zaidi ukilinganisha na nchi zote za Afrika ya Mashariki na nchi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara.
Mwezi wa 10 mwaka huu IMF wametoa ripoti ya kuonyesha deni la dunia, deni la serikali zote duniani limefikia dola trilioni 102. Ni kiasi kikubwa sana, ni ongezeko la zaidi ya trilioni 40 katika kipindi cha miaka 10 peke yake. Na lakini wito mkubwa unaonyesha kwamba kutumia sekta binafsi kufanya miradi ambayo kuto kutumia kodi na mikopo kufanya miradi ambayo inaweza kufanywa na sekta binafsi ili kutoa nafuu kwenye balance sheet ya serikali. Tanzania tunafanya vizuri kwa ujumla wake kama nchi. Nikisema Tanzania namaanisha Zanzibar na Jamhuri ya Muungano kwa ujumla wake. Tunafanya vizuri kwa mujibu wa credit rating agency kubwa duniani inaitwa the Moody's na Fitch. Kwa mara ya kwanza chini ya utawala wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wamefanya tathmini ya afya ya uchumi na kuonyesha kwamba Tanzania tuna afya bora zaidi ya uchumi kuliko nchi yoyote Afrika Mashariki hapo. Na hata katika ule uwiano wa deni kwa uchumi, sisi uwiano wa deni kwa uchumi ni asilimia 47, Kenya asilimia 70, Rwanda asilimia 71, Msumbiji asilimia 96, Namibia asilimia 67. Yaani ukilinganisha Tanzania na nchi za kusini mwa Afrika na mashariki hakuna nchi yenye afya ya uchumi kama Tanzania kwa mujibu wa ripoti ya Moody's pamoja na Fitch. Hizi ni taasisi kubwa duniani zinafanya tathmini ya afya ya uchumi kwenye nchi zote kubwa na ndogo kiuchumi duniani, kuanzia Marekani, China, Ulaya yote mpaka Asia huku na Afrika. Wameonyesha hivyo kwamba sisi tuna afya kubwa ya kiuchumi kuliko nchi yote Afrika Mashariki, na vivile miongoni mwa nchi zinazofanya vizuri kwa afya ya uchumi kusini mwa jangwa la Sahara. Ni miongoni mwa nchi ambazo zinafanya vizuri kusini mwa jangwa la Sahara. Kwa hiyo hii inatupa ujumbe huo kwamba tupo kwenye right track, tunafanya vizuri, lakini tunaweza tukafanya vizuri zaidi ya tunavyofanya sasa hivi, na kwa kutumia PPP inaweza ikatufanya tufanye vizuri na vizuri zaidi.